Big Sunday Live.
Ni huyo mimi, ni huyo mimi sasa, ni huyo mimi, ni huyo mimi sasa, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Ni aje? Nikisema ni aje unasema ojijo, ni aje? Kama ni piskali sema ojijo. Na kama chali umekaa na piskali sema ojijo. Sema nataka tu niwaambie kitu kimoja machali zangu, msiwaamini sana hawa wanawake. Kwa sababu wanatupangaga. Kama wanapangana wenyewe kwa wenyewe, sisi ni nani wasitupange? Kuna rafiki yangu mmoja kike alimpost rafiki yake status. Akaandika happy birthday beautiful, more life, more money, more blessing. Nikamwambia, Aisha, mbona hii mama ulioposti ni mbovu? Nikamwambia, nimemposti tu na yeye ajione ni mtu kwenye watu. Wanawake wanatupanga sana. Unajua alivyochukua nchi Mama Samia alikuwa anasemaje? Nchi yetu, nchi ni yetu. Lakini ukiriwaindi miaka 6 nyuma aligombania mwanamke, Mama Anna Mghwira, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Na tunavyojua wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini yule mama kuwa rais. Kwa wale ambao hamjasikia vizuri, naitwa Clayton Msosa. Mimi ni Mkristo na sina hela. Najua nilivyoambia watu mimi ni Mkristo, kuna watu wanajiuliza Mkristo gani huyu? Kuna Mkristo huko hivi kweli anaenda kanisani huyu? Kiukweli kanisani siendagi. Na hii ndo sababu ya mimi kutokwenda kanisani. Kuna siku nimeenda kanisani, mchungaji akaombea watu wote wakaanguka. Mimi sijaanguka. Nikaja nikaona, mbona mwenyewe na matatizo? Au matatizo yangu sio ya kiroho? Nikaja nikagundua wachungaji wenyewe hawana miujiza kama wazazi wetu. Hivi mnajua mna watu wenye miujiza kama wazazi wetu? Kwanza naomba muwapigie makofi, muwapongeze hawa wazazi. Safi sana. Mimi sasa hivi nakaa na rafiki yangu Mafuta ghetto. Lakini hamwezi amini hatujai kula milo mitatu for the past 2 years. Lakini wale wazee walikuwa wanatulisha milo mitatu hadi minne kwa siku na tuko 8 nyumbani. Huo sio muujiza? Kwenye kundi la wazazi, baba ana miujiza yake, lakini wa mama au wazee wa mama ana miujiza. Hivi mnajua mama anaweza kukulisha aina moja ya chakula siku nzima afu na wewe usijue? Unaamka asubuhi anakulisha viazi vitamu vya kuchemsha. Mchana anakuchapa viazi vitamu vya kukaanga. Alafu usiku anakuchapa futari ya viazi. Sasa mimi mamangu sio tu ana miujiza, ana miujiza yenye creativity. Kuna wiki asubuhi alikuwa anatuchapa mihogo ya kuchemsha na chai. Mchana anatuchapa ugali wa muhogo na kisamvu. Usiku anatuchapa futari ya mihogo na uji wa mihogo. Isn't that a miracle? Isn't that a miracle? Ya ukiachana na wachungaji, wazazi wetu, hamna watu wenye miujiza kama wahuni. Unajua muuni hata akienda kumuomba muuni mwenzake ghetto, anaenda kumuomba kimiujiza. Kwamba wewe sasa sikiliza chali yangu, nilikuwa nina muujiza wangu mwanangu, naomba tufanye miujiza hapo kwako, afu baadaye nitakufanyia miujiza mwanangu. Muuni anaambia hamna miujiza, wewe njoo na muujiza wako. Saa tisa tisa hivi saa 10 unaona muujiza huo unapita. Na muujiza wenyewe unategemea muujiza wenyewe una muujiza.
Au muujiza? Kama muujiza una miujiza? Unauona unapelekwa saa tatu tatu usiku. Lakini kama muujiza na muujiza, mapema saa 9 uko pale. Na kwenye kuondoka ni hivyo hivyo. Kama muujiza una muujiza saa 11. Ila kama una muujiza wanasubiria majirani wanafuafua pale, wanaosha vyombo, ndio unaona muujiza unapita. Hivi nimeshawahi kunotice wazee kwenye kikundi cha vuta bangi kuna aina tatu za vuta bangi lazima ukutane nazo. Aina ya kwanza vuta bangi utakutana nao ni watu wakivuta bangi wanajionaga wenyewe ni watu wazima. Unakuta umewaka afu unacheka cheka wanaanza kumind oa. Hii mambo ya kuja na madogo na mbadio anacheka cheka anataka watu tuonekane tumevuta bangi hapa. Lakini ukimwangalia machoni kenge yule anayewaambia wenzake, uulizi mara mbili unajua huyu ni mvuta bangi. Aina ya pili ya mvuta bangi. Aina ya pili ya mvuta bangi ni wale watu don't care. Wenyewe wanajibugi tu kila kitu ni ovyo. Unakuta mwana analalamika, da wewe ase mwanangu demu wangu anasumbua. Demu kama hao tunawapaga mimba. Aina ya tatu na ya mwisho ni wale watu wakivuta bangi wanakuaga bendera fuata upepo. Unakuta amekaa kijiweni, stories zinaanza. Oya mwanangu, siseme inabidi tuache bangi, bangi sio nzuri. Point hiyo mwanangu, point hiyo. Anaropoka msela upande wa pili. Wewe sema wazee maisha yetu bila bangi hatuwezi enda. Point hiyo mwanangu, hiyo ni point laana. Hallelujah. Thank you guys, that was my time. My name is Clayton Msosa.
Big Sunday Live.